Mimi ninavyoona, yani hii Qur'ani na Biblia iviendani na ujumbe alioleta Mtume Muhammad hauendani na ujumbe alioleta Bwana Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nyinyi mnasema mkifa wanaume mmewekewa wanawake huko mnakwenda. Sasa tuone Biblia inasema ni nini sisi kiko huko.
Ngoja kwanza. Unatakiwa ujibu swali.
Natakiwa nijibu ndio.
Unatakiwa ujibu swali. Wewe ulichouliza huko peponi kuna wanawake? Tumekwambia ndiyo, na Biblia inasema ndiyo.
Inasema hamna, tutakuwa kama malaika.
Very good. Wewe na Yesu anayesema kweli nani?
Kwani huyu aliyesema hapa ni nani?
Haya, chukua hiyo 21:9. Mwangalie mke wa Yesu huyo. Wewe ulikuwa hujamuona. Yuko huko.
Yesu kisha
Sikiliza hiyo.
21:9 19 7.
Sawa, hata hiyo. Piga hata hiyo.
Ufunuo. Na tufurahi
Na tufurahi.
tukashangilie
Tukashangilie.
tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Ndiyo. Ndiyo. Takbir. Hebu mpe huyo. Mwana kondoo ni nani?
Mwanakondoo ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Na hapo anasema na nini?
Anasema ni harusi ya mwana kondoo imekaribia.
Imefanyeje? Imekaribia tayari bado?
Sasa hivi bado.
Takbir. Kwa hiyo Bwana Yesu kuna harusi yake inafanyeje?
Sikiliza basi, tunaenda.
Jibu swali kwanza.
Harusi yake bado
Bado, lakini Biblia inasema inafanyeje?
inakaribia, na mimi nafahamu
Subiri, maana ya kukaribia ni vipi?
iko karibu, yani haiko mbali.
Takbir. Haya, mpe huyo sasa.
Ngoja kwanza.
Ampe huyo asome amalize. Mpe amalize.
Mazinge watatuonea gere na Yesu Muislamu wenzetu.
Now,
19:29 Matayo
soma baba. Soma baba, maliza.
19:27 29.
19, Sikiliza hiyo.
Wetu donge.
Wewe watu wanataka kuoa unaona gere. Watu wanatayarisha mahali wana kachukue wake huko. Wewe vipi? Soma.
Angalia siku ya mwisho Yesu anasema
Sikiliza siku za mwisho hizo.
19:27, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama, mke au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100. Ina maana kama ulikuwa na mke mmoja duniani, kuna unapata
Mia takbir.
katika ufalme wa mbinguni.
Mpe huyo, mpe huyo. Kwa hiyo subiri, kila aliyoacha vitu hivyo,
Wameviacha hapa duniani,
kule watapokea mara ngapi?
sio kule, sio kule.
Rudia, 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 rudia.
Naomba uelewe.
Rudia, mimi naelewa.
Anasema hivi
Rudia.
27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia,
Hebu alafu useme basi soma watu waelewe.
okay, pole pole.
Taratibu tu.
Ndipo akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Tumeacha vitu vyote wake nini, tumekufuata wewe Bwana Yesu, tutapata nini?
Sawa, sawa.
Huko Yudea tuko na wewe.
Ndio.
Sasa Yesu akawaambia, nami nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika cha utukufu wake, na ninyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ndio.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume
Twende sasa hapo, soma kidogo kidogo. Na kila mtu aliyoacha nyumba,
ndugu wa kiume na wa kike au baba au mama
ndugu wa kiume na wa kike, au baba au mama, na watoto na mashamba,
na watoto, mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Ndio, mpe huyo. Umeelewa?
Sasa unanyang'anya mic, unaniuliza tena nielewa.
Umeelewa?
Ni hivi, ngoja nikueleze Masinde. Unajua wewe unasoma kitu alafu unatumia akili yako kulenga kile target unayotaka mbele.
Hapana, ni hivi, unajua, hebu subiri.
Ngoja.
Mimi unajua kuna kitu kimoja huwa nakushangaeni.
Hata mimi nakushangaa.
Mimi huwezi kunishangaa. Kwa sababu gani? Wewe ndio una kitabu, mimi sina. Lakini ajabu wewe unakosea kusoma.
Mimi sikosei.
Sasa subiri, ukosee. Andiko linasema walioacha vitu hivyo watapata mara ngapi?
Mara 100
Watapata ni wakati gani?
hapa duniani.
Ala, hebu subiri. Yesu alikuwa na nyumba.
Yesu alikuwa ana nyumba.
Alikuwa na nyumba, wanafunzi wake
Wanafunzi wake waliacha vitu vyote wakamfuata.
Ndio walipata nyumba
Walipata baada ya Yesu.
wapi?
Si katika maisha walipokuwa wanaishi.
Aha, kwa hiyo unataka kusema hayo maisha alikuwa akiongea hapo Bwana Yesu ni maisha ya hapa duniani.
Ni maisha hapa duniani kwa sababu wamemwacha. Kwa mfano sasa hivi, nikusaidie kidogo mazima. Kwa mfano sasa hivi, kumwamini Yesu lazima ukubali kuacha vitu vyote.
Aha.
Sasa wengine wanamwamini Yesu wanafukuzwa kwao.
Aha.
Wanakubali, wanakosana wazazi wao wanamwamini Yesu.
Aha.
Sasa wanapomwamini Yesu anawabariki.
Haya, mpe sasa wewe. 17 19 7 turudi kwenye ombe, tunakurudisha hapo hapo sasa. Soma hiyo.
Tuna change channel. 19:7 inasema, na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Mpe hilo andiko, umelielewa?
Nalielewa kabisa.
Mkewe nani?
Mke wa Yesu, kanisa.
Ehe. Haya, lete andiko kwenye Biblia linalosema kanisa ni mke wa Yesu.
Akitoa hilo ananibatiza.
Ala Muhammad. Ndugu zetu Waislamu tulieni ili aweze kutuonyesha.
La haula wala quwwata illa billah. Baba.
Si unamsikia mwenyekiti huku?
Naam.
Anasisitiza, mpe mic. Tena umesema mbele ya watu hadharani na ndugu zako wamekusikia. Gani umesoma ili watu waandike kanisa ni mke wa Yesu.
Aliyemwozesha nani?
Tutakuuliza hiyo. Kama unakaa hapo, anakuja mwingine hapo. Kama unatafuta hiyo aya unakaa hapa pembeni.
Kama kakae pale Biblia.
Kama unayo toa, kama huna usipoteze muda.
Ndugu yetu, kama aya hiyo hauna sasa hivi, kaa pembeni, mpe mwingine.
Mwenyekiti, au kama kuna mtu anayo hapo amsaidie, mkopeshe hapo.
Amkopeshe.
Hebu ngoja tusome
Haya, kanisa ni mke wa Yesu.
Efeso 5:22.
Haya.
Anasema hivi: enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo na wake wote na waume zao katika kila jambo. Kristo ni kichwa cha kanisa. Kama mwanamke anavyomtii mmewe
Umeona bana? Sasa hivi Kristo ni kichwa cha nini?
cha kanisa. Kama mwanaume,
Mwanzo ulisema, subiri. Mwanzo ulisema kanisa ni mke wa nani?
sikiza basi.
Ndio nakusikiliza wewe.
Usikii niliposoma? Usikii niliposoma? Au nirudie? Ngoja nirudie.
Na hebu unajua nimekuuliza nini? Wapi andiko kwenye Biblia linasema kanisa ni mke wa Yesu?
Hutapata ninasema ni mke, ila unapata kulingana.
Takbir!